الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إثبات السمع والبصر لله تعالى، uthibitisho wa kusikia na kuona kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Amesikia Allah maneno ya yule anayekujadili kwa mume wake, watashtaki ila Allah, na anamshtakia Allah, wallahu yasma'u tahawurakuma, na Allah anasikia majadiliano yenu. Inna Allaha sami'un basir, Allah ni mwenye kusikia ni mwenye kuona. Wa qawluhu qad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ameyasikia maneno ya wale wanaosema wa Allah ni fakiri na sisi ni matajiri. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Hivi wao wanadhania kwamba sisi hatusikii siri zao na kunong'ona kwao, lakini mitume wetu ladaihim yaktubun, wanaandika hayo yote wanayoyanong'ona. Innani ma'akuma asma'u wa ara, mimi niko pamoja na nyinyi nasikia na naona. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, hivi hajui kwamba Allah anaona. Alladhi yaraka hina taqum, Allah ambaye anakuona unaposimama. Wataqallubaka fi sajidin, na anaona pia kujigeuza kwako pamoja na wenye kusujudu. Innahu huwa samiul alim, Allah yeye ni mwenye kusikia ni mjuzi. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, sema fanyeni amal, Allah ataona amali zenu na mtume wake na waumini. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, qawluhu ta'ala qad sami'a Allahu qawla allati wa hiya Khawlatu bintu Tha'laba. Allah amesikia maneno ya yule mwanamke ambaye mwanamke mwenyewe ni Khawla bintu Tha'laba. Tujadiluka ayuhan nabiyyu, ay turaji'uka alkalama fi sha'ni zawjiha wa huwa Aus ibn Samit. Mwanamke ambaye anakujadili wewe mtume, anakurejea na kurudisha maneno yake kwa jambo la mume wake ambaye ni Aus ibn Samit. Wadhalika hina dhahara minha, na hayo ni wakati alipomfanyia dhihar, mume alipomfanyia dhihari mke wake. Mume akimwambia mke wake, wewe ni kama mama yangu, au mkono wako ni kama mkono wa mama yangu, mgongo wako ni kama mgongo wa dada yangu. Hiyo ni dhihari, hii inaitwa dhihari Kiislamu. Hawezi kumjamii tena mpaka alipe kafara, mpaka alipe kafara la maneno yake hayo ya haramu, sababu mke amehalalishwa kwako. Unapomwambia wewe ni kama mama yangu, ni kwamba umemharamisha mke ambaye Allah amekuhalalishia wewe, unamharamisha kwako. Kwa haya ni maneno ambayo ni ya haramu. Mume akimwambia mke wake hivyo, lazima alipe dhihari la aidha kufunga miezi miwili au kuwapa chakula maskini 60. Hiyo ndio inaitwa kafara la dhihari. Ipo katika sura tu Al-Mujadala, aya hii, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Aya zinaendelea za kuelezea jambo hilo. Qala wadhalika annahu kullama qala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Qad harumat alayhi, wadhalika annahu kullama qala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad harumti alayhi, kila mtume anavyomwambia qad harumti alayhi, umeshakuwa haramu kwa mume wako. Qalat wallahi ma dhakara talaqan, anasema huyu mama, na apa kwa Allah hajataja talaka, hajataja talaka, lakini ameshasema hiyo maneno hayo ya haramu, kwa wewe ni haramu kwake mpaka alipe kafara. Thumma taqulu ashku ila Allahi faqati wa wihdati, namshtakia Allah uhitaji wangu na upweke wangu. Huyu mwanamke anasema ashku ila Allahi faqati wa wihdati, namshtakia Allah uhitaji wangu na upweke wangu. Wa anna li sibyatan sigharan, na pia mimi nina watoto wadogo. In dhamamtuhum ilayhi dha'u, nikiwakusanya kwake watapotea. Wa in dhamamtuhum ilayya ja'u, na nikiwakusanya kwangu watakuwa na njaa. Ikiwa nitampa yeye watoto watapotea kwa sababu watakuwa peke yao, ikiwa nitawachukua mimi watakuwa na njaa. Waja'alat tarfa'u ra'saha ila samaa wataqulu inni ashku ilayka, akawa huyu mama anainua kichwa chake juu na kusema mimi nakushtakia wewe Allah, inni ashku ilaika. Mtume sallam alikuwa akimrai na kumwambia, angalia, huyu ni ibni ami yako huyu, isikuwa wamzulia, ni ibni ami yako, angalia vizuri. Aambia hapana, amenambia maneno haya, amenambia amefanya dhihari kwangu. Qala ta'ala wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah anasikia ay tarajuakuma fil kalam, kurejesheana kwenu maneno, yeye anasema na wewe unamwambia hivi, Allah anasikia. Inna Allaha sami'un basir, Allah ni mwenye kusikia mwenye kuona. Yasma'u kulla al-aswat, Allah anasikia sauti zote. Wayubsiru wa yara kulla al-makhluqat, na anaona viumbe vyote. Wa min jumlati dhalika ma jadalatka bihi hadhihi almar'a, katika jumla anayoyasikia ni haya aliyokufanyia mjadala mwanamke huyu. Allah anamwambia mtume wake wallahu yasma'u tahawurakuma. Mama Aisha radhiallahu anha ziliposhuka aya hizi, yeye yuko chumbani kwake, mtume anajadiliana na huyo mama. Iliposhuka aya hii anasema subhanallah, mama Aisha, mimi niko hapa chumbani sisikii maneno yao, lakini Allah akasikia kumbe majadiliano ya huyu mama na mtume. Asema subhanallah, mimi niko hapa chumbani sisikii majadiliano ya huyu mwanamke na mtume sallam, lakini Allah ameshasikia. Ana staajabu uwezo mkubwa na kusikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mama Aisha radhiallahu anha. Wa qawluhu laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, Allah ameyasikia maneno ya wanaosema Allah ni fakiri na sisi ni matajiri, Mayahudi hawa. Wa hum qaumun min alyahudi qalu hadhihi almaqala, walisema maneno haya lamma anzala Allahu man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, iliposhuka aya hii, nani atakayemkopesha Allah kukopesha kuzuri. Alaya qalu dhalika tamwihan ala du'afaihim, wakasema hayo kwa kuwaashiria wale wanyonge wao. La annahum ya'taqiduna dhalik, si kwamba wao wanaitakidi hivyo. Liannahum ahlu kitabin, sabuhani watu waliopewa kitabu Taurat. Wa innama qalu dhalika liyushakkiku fi dini lislam, wamesema hivyo ili watie shaka katika dini ya Uislamu kwamba Allah anataka akopeshwe, anataka apewe mali. Wanasema hivyo ili watie shaka kwamba sisi ni matajiri, Allah ni fakiri, anaomba watu wamkopeshe. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum, wa qawluhu ta'ala am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum.
Hivyo wanadhania kwamba sisi hatusikii mambo maneno yao ya siri, aima yusirruna fi anfusihim, wanaoyaficha katika nafsi zao, au ma yatahadathuna bihi sirran fi makanin khal, au wanadhania kwamba sisi hatusikii hayo maneno wanaoyazungumza kwa siri katika mahali pa faragha. Wanadhania kwamba sisi hatusikii siri hizo. Wanajwahum ay ma yatanajawna bihi fima bainahum, wanadhania kwamba sisi hatusikii hayo wanaoyanong'ona baina yao, maneno ya siri ambao wanayazungumza, wananong'onezana. Ndio hivyo kunong'onezana, sio? Haya, kwa hiyo wanadhania kwamba hatusikii. Wanajwa ma yatahaddathu bihi al-insanu ma'a rafiqihi wa yukhfihi an ghairihi. Najwa ni yale mazungumzo ambayo mtu anazungumza na rafiki yake na wanayaficha mazungumzo hayo asisikie mwingine. Hiyo ndio najwa, kunong'onezana. Bala wa rusuluna ladayhim yaktubun, bala nasma'u dhalik wa na'lamu bihi, sisi tunayasikia hayo mazungumzo yao na tunayajua. Wa rusuluna ladayhim yaktubun, wajumbe wetu wanaandika hayo wanayozungumza. Ail hafadha indahum yaktubuna jamia ma yasduru anhum min qawlin au fi'l, wale malaika wanaohifadhi amali za watu wanaandika yote yanayotokana na watu, iwe ni maneno iwe ni vitendo, yote wanayaandika. Wa qawluhu ta'ala innani ma'akuma asma'u wa ara, mimi niko pamoja na nyinyi nasikia na naona. Yaqulu ta'ala li Musa wa akhihi Haruna alayhima assalam lamma arsalahuma ila Fir'aun. Allah anamwambia mtume wake Musa na Firaun alipowatuma Musa na Harun alipowatuma kwa Firaun akamwambia inni ma'akuma, mimi niko pamoja na nyinyi, ai bihifdhi wa kalaati wa nasri lakuma, mimi niko pamoja na nyinyi kwa kuwahifadhi na kuwanusuru nyinyi. Nendeni mkampe dawa Firaun, mimi niko pamoja na nyinyi bihifdhi wa kalaati, kwa hifadhi yangu na kuhifadhini, wa nasri lakuma, na kukunusuruni. Asma'u wa ara, ay asma'u kalamakuma wa kalama aduwikuma, nasikia maneno yenu, nasikia maneno ya huyo adui yenu Firaun. Wa ara makanakuma wa makanahu, naona mahali penu mnapokaa, wa makanahu, na mahali pake, wama yajri minkuma wa minhu, na yanayojiri kwenu nyinyi na kwake huyo Firaun. Wa hadha ta'lilu liqawlihi qala la takhafa, hii ni sababu kutolea sababu maneno yake Allah. Qala la takhafa, akamwambia msiogope, inni ma'akuma asma'u wa ara, mimi niko pamoja na nyinyi nasikia na naona, msiogope, nendeni tu. Qawluhu alam ya'lam bi anna Allah yara, alam ya'lam Abu Jahl hinama naha Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam ani salah, hivi hajui huyu Abu Jahl alipomkataza mtume kusali, hajui kwamba Allah anamuona? Ay ama alima anna Allah yarahu wa yasma'u kalamahu, hivi hajui huyu Abu Jahl alipomzuia mtume na kumkataza kusali, hajui kwamba Allah anamuona na anasikia maneno yake? Wasayujazihi ala fi'lihi atamma aljaza, na atamlipa kwa vitendo vyake hivyo viovu ukamilifu wa kumlipa. Walistifham litaqri'i watawbikh, istifhamu hiyo alam, alhamza listifham, alam alhamza a, hiyo ni istifham ya taqri' na tawbikh, ya kumtia aibu huyu Abu Jahl. Istifham litaqri'i watawbikh lit'ayib. Qawluhu alladhi yaraka ay yubsiruka hina taqumu lis-salati wahdak, Allah ambaye anakuona unaposimama kwa ajili ya kuswali peke yako. Alladhi yaraka hina taqum, Allah anayekuona unaposimama kwa ajili ya sala Wahdaka, peke yako. Wataqallubaka fi sajidin, pia anakuona wakati unapojigeuza pamoja na wenye kuswali. Ai wayaraka in sallaita fil jamaati raki'an wa sajidan wa qa'ima, anakuona unaposali kwa jamaa, hali ya kurukuu, hali ya kusujudu, hali ya kusimama, katika hali zote hizo anakuona. Innahu huwa as-sami'ul alim, yeye ni mwenye kusikia mnaoyasema, al-alimu bihi, ni mwenye kuyajua. Qawluhu wa qul i'malu, ay qul ya Muhammad lihaula'i almunafiqin, waambie Muhammad, waambie hawa wanafiki, i'malu ma shi'tum, fanyeni mnaoyataka, wastamiru ala batilikum, endeleeni juu ya batili zenu, wala tahsabu anna dhalika sayakhfa, msidhanie kwamba hayo yatajificha kwa Allah. Fanyeni tu mnaoyafanya, fanyeni mnaoyafanya, endeleeni katika batili zenu. Wala tahsabu anna dhalika yakhfa, msidhanie kwamba hayo yanajificha kwa Allah. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, Allah anayaona, anaona amali zenu na mtume wake na waumini. Ai satadhharu a'malukum linnas, amali zenu hizo zitadhihiri kwa watu. Watura fiha dunya, na mtaoneshwa hapa duniani. Wasaturadduna ba'da almauti ila alimi alghaibi washahada, halafu mtarejeshwa baada ya kufa kwa mjuzi wa siri zote na mjuzi wa dhahir. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, atakufahamisheni yote mliokuwa mkiyafanya. Fayujazikum ala dhalik, kisha atakulipeni kwa hayo mlioyafanya. Kwa aya hizi zote zinathibitisha kuona kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kusikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujua yote yanayojiri hapa duniani. Qala ash-shahidu min al-ayati al-karima, ushahidi wa aya hizi tukufu, fi hadhihi al-ayat wasfu Allah subhanahu bis-sam'i wal-basar, kuna kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusikia na kuona, kwamba Allah anasikia anaona. Wa annahu ta'ala yasma'u wa yubsiru haqiqatan ala ma yaliqu bihi, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasikia na kuona kwa uhakika, lakini ala ma yaliqu bihi, kwa vile inavyofanana naye mwenyewe Allah, si kwamba asikia kama tunavyosikia sisi, aona kama tunavyoona sisi. Hapana, kuona kwake na kusikia kwake ni kwa inavyofanana na utukufu wake. Laisa kamithlihi shay'un, munazzahun an sifati almakhluqin wa mumathalatihim. Allah ni mwenye kutakaswa na sifa za viumbe na kufanana nao. Allah ametakaswa na sifa za viumbe, pia ametakaswa kufanana na viumbe. Hajafanana na viumbe vyake vyovyote, wala hana sifa za viumbe. Kila sifa alizonazo zinafanana na utukufu wake yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, ala ma yaliqu bijalalihi wa adhamatihi. Falayatu sarihatun fi ithbati as-sam'i wal basar haythu jaa fiha ithbatu as-sam'i lillahi bilafdhi al-madhi wal mudari' wasmi al-fa'il. Aya hizi ziko wazi kuwa zinathibitisha kusikia na kuona kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haithu jaa fiha ithbatu as-sam'i lillah, vyovyote ilivyokuja uthibitisho wa kusikia kwa Allah bilafdhi al-madhi, sawa kwa lafdhi la fi'li madhi, kama hiyo qad sami'a Allahu ni madhi, wal mudhari pia mudhari imekuja kwa lafdhi la mudhari, am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, wasmi al-fa'il pia imekuja kwa ismu al-fa'il, innahu huwa as-sami'ul alim. Sami'a wa yasma'u wa sami'. Sami'a ndio hiyo madhi, yasma'u ni mudhari, sami' ni ismu al-fa'il. Wala yasihhu fi kalami al-arabi an yuqala li shay'in huwa sami'un basirun illa wa dhalika ash-shay'u yusma'u wa yubsaru.
Haisihi katika maneno ya Arabu kusemwa kwamba kitu huwa sami'un basir, yeye ni mwenye kusikia ni mwenye kuona, isipokuwa kitu hicho kinasikiliwa na kinaona. La yasihu fi kalami al-arab an yuqala li shay'in huwa sami'un basirun illa wa dhalika ash-shay'u yusma'u wa yubsaru. Hadha huwa al-aslu. Kila kitu kinachosikiwa Allah anakisikia, kila kitu kinachoonwa Allah anakiona. Fala yuqalu jabalun sami'un basir, haisemwi hiyo, haisemwi kwamba jabal ni mwenye kusikia ni mwenye kuona, hilo jabal, jabalun sami'un basir, lianna dhalika mustahilun, hiyo haiwezekani, illa liman yusma'u au yasma'u wa yubsir, illa liman yasma'u wa yubsir, isipokuwa anayesikia na kuona. Kwa hiyo kila kinachosikiwa Allah anakisikia, kila kinachoonekana Allah anakiona. Ithbatu al-makri wal-kaidi lillahi ta'ala ala ma yaliqu bihi, uthibitisho wa makr na kaid, vitimbi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa inavyofanana naye yeye. Uthibitisho wa makri na kaid lillahi ta'ala ala ma yaliqu bihi. Wa qawluhu wa huwa shadidul mihal, na yeye ni mkali wa vitimbi. Wa qawluhu wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin, wamefanya vitimbi na Allah subhanahu wa ta'ala akawafanyia vitimbi hivyo. Wallahu khairul makirin, Allah ni bora wenye kufanya vitimbi hivyo. Wa qawluhu wa makaru wa makaru wa makarna wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun, wamefanya vitimbi na sisi tumewafanyia vitimbi na huku wao hawajui. Wa qawluhu innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, wao wanafanya vitimbi na mimi nawafanyia vitimbi. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله قوله وهو أي الله سبحانه وتعالى شديد المحال. المحل في اللغة الشدة، أي شديد الكيد، نمكالي وفتمبي. قال الزجاج يقال ما حلته محالا إذا قاويته حتى يتبين أيكما أشد، إذا قاويته حتى يتبين أيكما أشد، yani nimemfanyia mbinu mpaka ikabainika nani katika nyinyi ni ashad, ni mkali sana wa vitimbi hivyo. Qala Ibn al-Arabi al-mihalu al-makru, al-mihalu shadidu al-mihal ay shadidu al-makr, fahuwa subhanahu shadidu al-makri wa shadidu al-kaid, yani shadidu al-makri na shadidu al-kaid. والمكر من الله إيصال المكروه إلى من يستحقه من حيث لا يشعر. Makri kutoka kwa Allah ni kufikisha jambo la kuchukiza kwa yule ambaye anastahiki kwa njia asiyoijua huyo anayestahiki. Walmakru min Allah isalu almakruhi ila man yastahiquhu min haythu la yash'ur, ni kufikisha makruh, jambo ambalo linachukiwa kwa yule anayestahiki kufikishiwa, min haithu la yashuru, kwa njia ambayo yeye mwenyewe haitambui. Hadha huwa almakru min Allah. Wa qawluhu wa makaru ay alladhina ahassa Isa minhum alkufr, wale ambao Nabii Isa aliwahisi ukafiri. Wa hum kuffaru bani Israil, na hawa ni makafiri wa Banu Israil, alladhina aradu qatla Isa wa salbahu, ambao walikusudia kumuua Nabii Isa na kumsulubu. Ndio hawa waliokusudia kusema Allah wa makaru, walimfanyia vitimbi Nabii Isa kumuua na kumsulubu. Walmakru fi'lu shay'in yuradu bihi dhidduhu, makru ni kufanya jambo ambalo hukusudiwa kinyume chake. Walmakru fi'lu shay'in yuradu bihi dhidduhu. Makru ni kufanya jambo ambalo hukusudiwa kinyume chake. Wafanya jambo zuri kumbe wakusudia uovu, si ndio? Wafanya jambo zuri kumbe wakusudia uovu, kama wale wanaotia mabomu katika magari. Gari zuri bwana, tumekutayarishia gari ili yaingia, kumbe wametia bomu. Makri hiyo, fi'lu shay'in yuradu bihi dhidduhu. Wa makara Allahu aistadrajahum wajazahum ala makrihim, Allah amewachukulia kidogo kidogo na akawalipa kwa zile mbinu zao na zile vitimbi vyao. Faalqa shabaha Isa ala ghairihi wa rafa Isa ilayhi, Allah akatia ufanano wa Nabii Isa akamtia mtu mwingine, alafu akampandisha Allah Nabii Isa kwake. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Istadrajahum wajazahum ala makrihim faalqa shabaha Isa ala ghairihi, Allah akatia kufanana kwa Nabii Isa, yani sura za Nabii Isa akazitia kwa mtu mwingine na yeye akampandisha kwake Nabii Isa. Wama qataluhu ايش الآية wama salabuhu walakin shubbiha lahum, walifananishiwa mtu mwingine sura ya Nabii Isa, Nabii Isa akapandishwa mbinguni. Si yeye aliyeuawa na kusulubiwa, sio Nabii Isa. Wallahu khairul makirin ay aqwahum, yeye ndiye mwenye nguvu za hiyo makri, wa aqdarahum, na ni muweza zaidi, ala isali dharari liman yastahiquhu, yeye ana uwezo zaidi wa kufikisha madhara kwa yule mwenye kustahiki, min haithu la yash'uru wala yahtasib, kwa njia ambayo haijui wala haidhani. Wa qawluhu wa makaru makra, wakafanya makafiri vitimbi, ailkufaru alladhina tahalafu ala qatli nabiyillahi Salih alayhi salam wa ahlihi, makafiri walioapa kumuua nabii mtume wa Allah Salih alayhi salam na jamaa zake, khufiyatan, kwa kujificha, khaufan min awliyaihi, kwa kuogopa wale wapenzi wake. Allah akasema wa makaru makran wa makarna makra, na sisi tukawalipa kwa hivyo vitimbi vyao. Aijazainahum bifi'lihim hadha, tukawalipa kwa vitendo vyao hivyo vya kutaka kumuua Nabii Saleh. Faahlaknahum, tukawaangamiza. Wanajaina nabiyana, na tukamuokoa mtume wetu. Wahum la yashurun, na huku wao hawajui, bimakrina, hii makri yetu na vitimbi vyetu. Wa qawluhu innahum ay kuffar quraishin yakiduna kaida ay yamkuruna liibtali ma jaa bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam min ad-din al-haqq. Innahum yakiduna kaida, makafiri makuraish wanafanya vitimbi, yani wanafanya vitimbi vya kubatilisha aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni hii dini ya haki. Wa akidu kaida ay astadrijuhum wa ujazihim ala kaidi, na mimi nawalipa kwa vitimbi vyao. Faakhudhuhum ala ghirra wa hum la yashurun, na waadhibu na waangamiza kwa ghafla, wa hum la yashurun, na huku wao hawajui. Wa akidu kaida ay wa ujazihim ala kaidihim, na mimi nawalipizia vitimbi vyao. Faakhudhuhum ala ghirra, ninawaangamiza na kuwachukua kwa ghafla, wa hum la yashurun, na huku wao hawatambui. Ashahid min alayat fi hadhihi alayati wasfu Allahi bilmakri walkaid, katika aya hii kuna kumsifu Allah kwa makri na kaid. Qala Sheikh hafidhahullah, wa nisbatu dhalika ilayhi subhanahu haqiqa ala babihi, kunasibishwa hilo la makri na kaid kunasibishiwa Allah subhanahu kwa uhakika ni juu ya upande wake, mlango wake hasa wa hiyo kaidi na makri. Fa innal makra isalu shay'i ila alghair bitariqin khafiy, makri ni kumfikishia jambo mtu kwa njia ya kujificha.
Wakadhalika alkaidu walmukhadaa, vile vile ni kaid, ndio hiyo kaid na mukhadaa, udanganyifu, ndio hiyo kumfikishia jambo mtu mwingine kwa njia ya kujificha, ndio hiyo hiyo kaid, ndio hiyo hiyo mihal, ndio hiyo hiyo mukhadaa, ndio hiyo hiyo makr. Thumma qala Sheikh, wal makru wal kaidu naw'ani, makri na kaid ni sampuli mbili. Qabihun, kuna mbaya, wa huwa isalu dhalika liman la yastahiquhu, ni kumfikishia hivyo asiyestahiki. Hiyo ni makri mbaya, kumfikishia hiyo kaid asiyestahiki kufikishiwa. Wa hasanun, na kuna kaid na makri nzuri, wa huwa isaluhu ila man yastahiquhu uqubatan lahu, ni kumfikishia hiyo kaid, hiyo vitimbi kwa mtu anayestahiki kufikishiwa kwa kumwadhibu. Hii ni nzuri, sababu huyo anastahiki kufikishiwa kaid. Fal awwalu madhmumun wathani mamduh, ile ya mwanzo ni madhmum, haitakiwi ile ya mwanzo ile kwamba mtu hastahiki kufanywa kaidi ukamfanyia, hiyo ni madhmum. Wathani, hii ya pili mamduh, hii inasifiwa, inatakiwa kumfikishia kaid mwenye kustahiki kufikishiwa. Warabbu ta'ala inma yaf'alu min dhalik ma yuhmadu alayhi adlan minhu wa hikma, na Allah subhanahu wa ta'ala anafanya hivyo ile inayosifiwa, hii ya pili inayosifiwa ndiyo anayoifanya Allah adlan minhu wa hikma, kwa uadilifu wake na hikma zake. Warabbu ta'ala inma yaf'alu min dhalika ma yuhmadu alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala anafanya katika hiyo makri na kaidi hii inayosifiwa, hii ya pili ya kumfikishia huyo anayestahiki kufanyiwa hivyo, adlan minhu wa hikma, kwa uadilifu wake. Wa huwa ta'ala ya'khudhu adh-dhalima wal-fajira min haythu la yahtasib, na Allah subhanahu wa ta'ala anamkamata na kumwadhibu dhalim na mtu muovu kwa njia asiyejua, njia ambayo haijui huyu dhalim na muovu. Wallahu wa huwa ta'ala ya'khudhu adh-dhalima wal-fajira min haythu la yahtasib, la kama yaf'alu adh-dhalamatu biibadillah, si kama wanavyofanya wenye kudhulumu kuwafanyia waja wa Allah, wanawafanyia waziwazi. Ndiyo hivyo madhalimu wanafanya dhulma waziwazi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ya'khudhu adh-dhalima wal-fajir min haythu la yahtasib, kwa njia ambayo mwenyewe haitambui, anaona tu anapata adhabu, kumbe ni ile dhulma aliyoifanya, kumbe ni ule uovu aliofanya. Wallahu subhanahu lam yasif nafsahu bilkaidi walmakri walkhida illa ala wajhi aljaza liman fa'ala dhalika bighairi haqq. Allah subhanahu wa ta'ala haisifii nafsi yake kwa hiyo kaidi na makri, vitimbi na khidaa na udanganyifu, isipokuwa kwa njia ya kulipiza, kumlipiza huyo aliyefanya hivyo bighairi haq. Allah hasifiki kwa makri na kaidi kwamba Allah anafanya vitimbi na udanganyifu, isipokuwa anafanya kwa kumlipa yule anayefanya kaidi kuwafanyia wenzake bila haki, na Allah anamfanyia hivyo hivyo. Kwa hiyo Allah anafanya hivi kwa njia ya jaza, malipo ya huyo aliyefanya vitimbi hivyo. Allah hafanyi vitimbi tu kwa anayemtaka, la, Allah anafanya hivyo kwa kumlipiza huyo aliyefanya vitimbi hivyo kwa wenzake. Allah anamlipizia kwa njia ambayo yeye huyo hajui. وقد علم أن المجازات حسنة من المخلوق فكيف بالخالق سبحانه. Inajulikana kwamba ile kulipiza ni vizuri kwa kiumbe, je kwa Allah muumbaji subhanahu wa ta'ala. Waqad ulima anna almujazata hasana min almakhluq, ile kulipiza ni hasana kwa kiumbe. Fakaifa bilkhaliq subhanahu wa ta'ala, vipi kwa muumbaji, si ndio? Fa in aqabu Faaqibu bimithli ma uqibtum bi, si ndio hiyo kulipiza huko. Kwa hii ikiwa kwa viumbe ni hasana, kwa Allah ni hasana zaidi, kwamba anamlipiza huyo anayefanya vitimbi. Tambihun, nisbatul kaidi wal makri wa nahwihima ilayhi subhanahu min itlaqi alfi'li alayhi ta'ala. Hii kunasibishwa vitimbi na mfano wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min itlaqi alfi'li alayhi ta'ala, ni kuachiliwa hivyo vitendo kwake subhanahu wa ta'ala. Walfi'lu awsa'u min alismi, vitendo ni ausa, ni vipana sana kuliko jina. Hii kunasibishwa kaidi na makri na mfano wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuachiliwa fi'li kwake, kitendo. Kitendo gani hiyo? Ya kufanya makri na kaidi, vitimbi. Walfi'lu awsa'u min alismi, kitendo ni ausa, ni kipana zaidi kuliko jina. Walihadha atlaqa Allahu ala nafsihi af'alan lam yatasamma minha biasma'il fa'il. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameiachilia nafsi yake vitendo ambapo hakuyaita majina ya mtendaji, hakujiita kwamba yeye ni makir. Unaelewa? Allah afanya makri, lakini hakuna jina la Allah makir, kwamba yeye ni mfanya vitimbi. Ndio atlaqa Allahu ala nafsi af'alan, ameiachilia nafsi yake vitendo, lam yatasamma minha bi asma'il fa'il, lakini hajajiita kwa vitendo hivyo kwa majina ya fa'ili, mtendaji. Hakuna katika majina ya Allah al-makir, hakuna katika majina ya Allah al-khadi'. Umeelewa? Lakini vitendo anafanya kwa kulipiza hizo mbinu na kulipiza vitimbi hivyo vya watu, lakini hakuna katika majina ya Allah kwamba Allah ni makir, anafanya vitimbi, mwenye kufanya vitimbi. Mnaelewa? Kwa ndo nisbatul kaidi wal makri wa nahwima subhanahu min itlaqi al fi'li alayhi ta'ala, wal fi'lu awsa'u min al ismi. Walihadha atlaqa Allahu ala nafsihi af'alan lam yatasamma minha bi asma'il fa'il, hakujiita kwa vitendo hivyo kwa asmaul fa'il, majina ya mtendaji. Kaarada washaa falam yusamma bil muridi washai. Allah hajaitwa kwamba ni murid, hajaitwa ni ashai, mwenye kutaka, lakini anataka. Allah anasifika kwa sifa ya kutaka, lakini hakuna katika majina ya Allah almurid, ashai, ismul fa'il ya kutaka. Umeelewa? Wakadha makara yamkuru, vitendo hivi. Wa makaru wa makara Allahu, kitendo. Wa yamkuru wa akidu kaida, vyote hivi ni vitendo. Fala yuqalu almakiru walkaid, haisemi kwamba Allah ni makir, mfanyaji vitimbi, walkaid, lianna musammayatiha tanqasimu ila mamduhin wa madhmum, sababu majina yake haya vitendo hivi yanagawanyika kwenye mamduh na madhmum kama tulivyosoma huko nyuma. Majina yake tanqasimu ila mamduhin wa madhmum. Falidhalika Allah azza wa jalla la yusafu bilmakir walkaid walkhadi', hasifii, huwezi ukasema kwa ismul fa'il, lakini anafanya vitendo hivi jazaan liman yaf'alu hadhihi al-af'ala alqabiha, kwa kumlipiza huyo anayefanya vitimbi kwa wenzake. Yameeleka eh? نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.